Kwenye umezungumzia album ambayo inaokuja hii, na kuna baadhi ya nyimbo inavyosemekana amesaidiwa na Ibraah, na kuna ile video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamenote kuna sauti fulani hivi ya Ibraah. Hilo nao lipo vipi kama kaka wa Harmonize?
Kusikika kwa vocal za Ibraah katika nyimbo ambazo zipo katika albamu mpya inakuja sio mbaya na sio vibaya. Iko cha kwanza. Cha pili, ikumbuke kwamba album haiandaliwi kwa muda mchache ambao unaweza kusema kwamba leo kesho. Japokuwa nimesema kwamba nyimbo aliziandaa ndani ya siku 5, namaanisha kurekodi. Lakini maandalizi ya album yanachukua muda mrefu mpaka ije kukamilika, kwa sababu ina process nyingi, vitu vingi vya kuviandaa. Sawa. Kwa hiyo kwanza kusikika kwa sauti ya Ibraah katika baadhi ya nyimbo za albamu hii mpya inayokuja sio dhambi na sio vibaya. Na kitu kingine, na hata ikitokea sasa hivi, yani sasa hivi unaona kabisa kuna utofauti, lakini ikija ikitokea wakatoa nyimbo moja na Ibraah na Konde Boy pia sio dhambi.
Ndio. Sio dhambi.
Yes.
Kwa sababu kwa nini sio dhambi? Kwa sababu tumeona Ibraah anamwattack sana Harmonize,
Unajua nikwambie kitu kimoja.
wala haitaleta shida yoyote.
Nikwambie kitu kimoja. Kuataki kwa Ibraah, kumwataki Harmonize, kwanza mimi naamini kwamba ile sio akili yake. Yaani naamini kabisa sio akili yake. Na anasema sio akili yake kwa sababu hebu fikiria, wewe mzazi wako amekuzaa. Yaani kwa mfano mzazi wako amekuzaa, amekusomesha, amekulea mpaka unakuwa mkubwa, amekutengenezea mafanikio.
Ndio.
Baba nifungulie duka, amekufungulia. Baba nijengee nyumba, amekujengea. Hivi leo hii unaweza ukamtukana mzazi wako?
Hapana.
Sasa zile sio akili zake. Na ukiona mtoto anamtukana mzazi wake, ujue kashaanza kuchanganyikiwa, sio akili zake. Kwa hiyo moja kwa moja niseme kwamba Ibraah sio akili zake. Na ninajua na ninaamini kabisa Ibraah anatumika kumchafua Harmonize mdogo wangu.
Anatumika.
Anatumika na upande wa pili. Naposema anatumika kwa upande wa pili, hiyo ipo wazi. Hakuna sio fahamu. Sasa hivi Ibraah kila anapoitwa katika media yote kufanya interview, lazima muongelee vibaya Harmonize. Sasa hebu imagine, fikiria.
Lakini watu wanasema kwamba Ibraah anamuongelea, anamwattack Harmonize, lakini Harmonize amekaa kimya. Watu wanasema kwamba labda maneno hayo yana ukweli ndani yake. Wewe kama kaka wa Harmonize, kuna nini ambacho kinaendelea hapo?
Kwa sasa hivi Konde Boy mjeshi Harmonize, yani hawezi hata siku moja kutoka hadharani akaanza kumjibu Ibraah maneno yake anayoyaongea. Na kwa sababu kwamba sasa hivi kwanza Harmonize yupo busy sana, yupo busy na mama kufocus kuhakikisha kwamba kila alipo mama naye yupo. Yuko cha kwanza.
Ndio.
Cha pili, sasa hivi Konde Boy yupo busy sana kuandaa ngoma. Yaani unajua kuandaa nyimbo mpaka iwe hit, ipokelewe na watu. Yaani na sasa hivi kumbuka kwamba Harmonize muda wote anaachia albamu yake. Sasa aache kufocus kwenye kazi, amjibu Ibraah. Hilo swala ambalo haliwezi kutokea. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anafikiria kwamba Harmonize anaweza akatoka hadharani na kumjibu Ibraah kwa kile anachokiongea au kumwata kimaneno machafu, Harmonize hatakuja kumjibu. Na kwanza kwa hilo hata mimi nimeongea naye juzi, nimempongeza sana, nimemwambia hicho unachokifanya ndio tunachotaka sisi kama Konde Gang Family. Yes.
Ina affect kiasi gani Konde Gang kwenye swala zima la upungufu wa wasanii, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana waliondoka, Ibraah naye kaondoka.
Cha kwanza hii haiwezi kumwathiri chochote Harmonize. Ila wale kwanza wanaondoka katika lebo ya Konde Gang ndo wanaathirika. Wanaathirika kivipi? Kwa sababu kama tukiongelea huyu Ibraah mwenyewe, cha kwanza kabisa kwamba Ibraah kutoka ndani ya Konde Gang sio akili yake. Kuna watu wapo kazi yao kuharibu maisha ya watu, na ndo hicho wamekitengeneza kwake.
Ndio.
Na Ibraah namwambia kabisa kwamba anaweza akajiona sasa hivi yupo sahihi, Watanzania wanamsupport baadhi, kwa sababu walio wengi wanamkataa.
Ndio.
Lakini baadhi ya wasanii, baadhi ya watu au mashabiki wanamsupport kwamba kuona anachokifanya yupo sahihi, lakini athari zake baadaye ni kubwa sana.
Ndio.
Na ndio maana kwa hili ndio maana Harmonize hawezi akamjibu kwa chochote wala kwa lolote, kwa sababu anajua kabisa kwamba hii sio akili yake ambayo alikuwa nayo tangia mimi namlea.
Lakini kwa vile vitu ambavyo alikuwa anaviongea Ibraah, vina reflect kitu fulani, vina reflect picha fulani hivi ya Harmonize ambayo inaweza ikamletea shida kwenye jamii.
Kumletea shida nani? Harmonize?
Ya, hususani kwa mashabiki wake.
Haiwezekani. Yaani kwanza hicho kitu hakiwezekani na hakipo. Na naweza kusema hivyo kwa sababu unajua Harmonize sasa hivi ni msanii mkubwa sana duniani. Sio Tanzania.
Ndio.
Ni msanii mkubwa sana duniani. Alafu Ibraah anajitafuta bado. Kwa hiyo sasa watu hao wawili Ibraah na Harmonize, yani Ibraah leo ameongea hichi afu Harmonize kesho aibuke na hichi kumjibu yeye. Kwanza anajaribia brand yake.
Ndio.
Kuliko vile watu wanapofikiria kwamba amjibu, kwamba labda kama amjibu basi anaona kwamba wanaona kwamba ni ukweli kile anachokizungumza juu yake. Yaani tuhuma anazopewa ni za ukweli. Lakini pindi atakaposimama na kumjibu ndo pale ndo atakuja kuharibu brand yake Harmonize.
Okay.
Kwa hiyo kwa hili nimpongeze Harmonize na namuomba pia asiinuke hata siku moja kumjibu kwa chochote. Niwaombe Watanzania wote na wapenda mziki mzuri wote na wapenda mafanikio ya Harmonize na Konde Gang nzima popote walipo, tumuombee dua Harmonize kwa hali na mali ili kwanza aweze kuleta heshima ya tuzo hii.
Ndio.
Pili, kwa Harmonize huu ndo utakuwa mwaka wa mafanikio kwake, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi.
Ndio.
Kila nikiangalia, kila nikitazama jicho langu la tatu naona kabisa kwamba hii inakuja Tanzania na Harmonize inaleta Grammy.
Wewe unavyodhani wasanii wengine walikuwa na feli wapi? Wasanii wengine wale ambao wamemtangulia Harmonize kwenda kimataifa zaidi? Kwa sababu hatujaona hata submission yoyote ambao zikifanyika kule.
Cha kwanza naweza kusema kitu kimoja, na ndio maana hata hapo awali nilisema kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Harmonize na msanii wote ambao unamjua wewe Tanzania. Cha kwanza Harmonize, naweza kusema kuna msanii mmoja aliimba Bongo Bahati Mbaya. Na ndio hicho ambacho kitaleta utofauti kwamba kwa nini wasanii wengine walishindwa, kwa sababu Harmonize ukiangalia nyimbo zake nyingi anavyoimba, hasa kuna nyimbo anatoa aina mbili, anatoa nyimbo za Kiingereza, yani kuimba lugha ya mbele, na anatoa nyimbo za hapa Tanzania.
Ndio.
Na ukumbuke kwamba kuna nyimbo moja alitoa hapa katikati ya Kiingereza ilienda sana, ilitembea sana na wasanii wa nje wakamsupport, kama maanisha kama kina Rick Ross walisupport na waliongelea, walitoka hadharani kwamba wakasema kwamba sisi Afrika tunamjua msanii mmoja tu ambaye Harmonize. Kwa hiyo na hichi ndio kitu ambacho kinaweza kikamletea heshima pekee, kwamba anapotoa nyimbo ambazo anaimba lugha ya kigeni zinapokelewa kule kuliko mtu anaimba nyimbo ya Kiingereza unakuta maneno anangatangata kuliko Harmonize akiimba ngoma.
Unajua hiyo ndio sababu ambayo itamfanya Harmonize aweze kuchukua tuzo ya Grammy, kwa sababu anaimba nyimbo za international.
Sababu mbili hizo, kwamba anachia nyimbo ana target kwamba soko la kimataifa na kweli zinapokelewa na zinafanya vizuri. Sababu nyingine ya pili kwamba Harmonize kila nyimbo anayoiachia inakuwa ni hit kuliko nyimbo aliyoachia mwanzo, kwa maana kwamba hajawahi kufeli wala kukosea katika utoaji wa nyimbo zake. Na mpaka leo unapozungumzia kwamba Grammy yenyewe kwamba nyimbo walizozichagua Harmonize ana nyimbo ngapi? Kibao, lakini zimechaguliwa 4 kama sikosei. Kwa hiyo unaona nyimbo hizo zimefanywa mchujo na kupimwa vikaona kabisa hivi hizi nyimbo ni viwango vya kimataifa.